Chama cha ACT Wazalendo kimemtaka Rais John Magufuli kuzingatia utawala wa sheria na kuacha kupotosha kiini cha tuhuma za kugushi vyeti zinazomkabili mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Akiongea na waandishi wa habari, katibu itikadi, mawasiliano na uenezi wa chama hicho, Ado Shaibu amesema Rais Magufuli anakiuka kiapo cha kulinda sheria na katiba za nchi ambazo aliapa kuzilinda.
Kimnukuu maneno yake alisema, hata kama ajui a, yeye kwake huyo ndo anayefaa, kwa sababu wasomi wengi wameliangusha taifa. Tunataka kumkumbusha Rais Magufuli kwamba taratibu tunaanza kupoteza msingi na kiini cha suala hili, tunaanza kupotezana njia. Taratibu watu wanataka tuamini kwamba kiini cha suala hili ni aidha fulani ni msomi au fulani si msomi. Sisi tunakubali kwamba mtu anaweza asiwe msomi na akawa na kipaji cha uongozi, na mifano iko mingi sana. Kwa hiyo kiini cha mjadala huu, kiini cha tuhuma hizi, sio kwamba Paul C. Makonda si msomi kwa hiyo afai. Kiini ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anatuhumiwa kughushi, kutumia vyeti visivyokuwa vyake, na kwa msingi huo anakuwa amefanya kosa la jinai. Hiko ndio kiini cha suala lote hili. Kwa hiyo tusipotezane njia.
Shaibu pia amegusia watumishi 12,000 walioondolewa kazini kutokana na vyeti feki.
Kesho wengine walifoji vyeti lakini walikuwa wachapakazi pia, lakini wote wamekumbwa na dhoruba ya sheria. Kwa nini mtu mmoja tu ndio anapewa hii protection? Rais anatuhakikishia hao watu 12,000 wenye vyeti vya Kariakoo anaviita hivi, hakuna wachapakazi humo. Kwa hiyo tutengeneze usawa, na haya ni matakwa ya kisheria.